Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Nakukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tunatazama habari za kunena kwa lugha. Tunaangalia habari za kunena kwa lugha, kunena kwa lugha. Kipindi kilichopita nilikwambia maana ya kunena kwa lugha. Bila shaka wewe uliyefuatana nami umeelewa kwamba kunena kwa lugha ni kuongea kwa lugha ngeni, kusema kwa lugha ngeni ambayo Roho Mtakatifu anamjalia mtu au kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa leo bado tuko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, ndiyo inayotuongoza. Tupige hatua ya pili kuangalia jambo lingine. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwapo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Kama Roho alivyowajalia kutamka. Kama Roho alivyowajalia kutamka. Amen. Pendwa, bila shaka utaendelea kufurahia kipindi hiki. Nami ni tegemeo langu au tumaini langu wewe ufurahie haya ninayokuletea. Leo tutaangalia kunena kwa lugha tunakojaliwa na Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu huyu ni nani? Huyu Roho Mtakatifu aliyewajalia hawa kutamka ni nani? Au kuongea kwa lugha ngeni, huyu Roho Mtakatifu ni nani? Mstari wa 4 anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Huyu Roho aliyewajalia kutamka ni nani? Huyu Roho ni yule aliyeahidiwa katika sura ya kwanza mstari wa 8. Yesu aliwaambia wanafunzi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Yesu aliwaambia wanafunzi wake kabla hajaondoka, akawaambia, kaeni hapa Yerusalemu, msitoke mpaka mtakapovikwa uwezo. Anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa huyu Roho Mtakatifu ndiye aliyewajilia siku ya Pentekoste. Huyu Roho Mtakatifu ni nani? Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Tumwangalie huyu Roho ni nani aliyetajwa hapa. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema, mstari wa 24, Biblia inasema Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nani? Huyu tunapata jibu hapa, anasema Mungu ni Roho. Kwa hiyo kama Mungu ni Roho, basi Roho ni Mungu. Mungu ni Roho. Kama Mungu ni Roho, basi Roho ni Mungu. Huyu Mungu ndiye aliyewajalia kutamka katika siku ile ya Pentekoste alipowashukia. Aliwajalia kutamka au kuongea lugha ngeni. Pendwa, bila shaka umeelewa Roho Mtakatifu ni nani aliyewajalia hawa kutamka. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu ndiye aliyewajalia kutamka, kuongea lugha ngeni, kuongea lugha ngeni. Haya yanafanyika kwa wote wanaomwamini Yesu Kristo. Na wewe pia ukimwamini Yesu Kristo utapokea hii nguvu, utapokea huu uwezo wa kuongea lugha mpya. Utaweza kuongea lugha ngeni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani Mungu anatengeneza kitu, anaumba maneno ndani yako ambayo unaanza kuyatamka. Wengine huiita lugha hii pia ni lugha ya mbinguni.
Namna hii ya kuongea wengine huita ni lugha ya mbinguni au namna ya kuongea kimbingu mbingu. Kwa hiyo pendwa, bila shaka umeelewa kwamba Roho ni nani. Hapa tulikuwa tunataka kuona huyu Roho aliyewajalia kutamka au kuongea lugha ngeni alikuwa nani. Tumeona kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, ni Mungu. Mungu yeye ana nafsi tatu, na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hii nafsi ya Roho Mtakatifu ndiyo iliyokuja kuwawezesha wanafunzi hawa kuongea lugha ngeni. Je, ungetamani na wewe kuongea lugha ngeni? Endelea kufuatana nami katika vipindi vijavyo, basi tutafundishana. Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane tena wakati ujao. Amen.